Utangulizi rahisi wa itifaki ya makubaliano ya Stellar. Pi Network hutumia aina nyingine za algorithms za makubaliano na inategemea itifaki ya makubaliano ya Stellar SCP pamoja na algorithm inayoitwa Federated Byzantine Agreement FBA. Algorithms hizi hazihitaji matumizi ya nishati kwa wingi, lakini zinahitaji kubadilishana ujumbe mwingi wa mtandao ili nodes iweze kufikia makubaliano kuhusu block inayofuata. Kila node inaweza kuamua kwa uhuru kama muamala ni halali au la. Kwa mfano, mamlaka ya kufanya muamala na kuepuka matumizi mara nyingi kulingana na sahihi za kicryptographic na historia ya muamala. Hata hivyo, ili mtandao wa kompyuta kufikia makubaliano kuhusu ni miamala ipi itarekodiwa kwenye block na mpangilio wa miamala hii na blocks, zinahitaji kubadilishana ujumbe na kufanya mizunguko kadhaa ya kupiga kura. Kwa mfano, ujumbe kutoka kwa kompyuta tofauti katika mtandao kuhusu block inayofuata unaweza kuwa hivi: napendekeza sote tupige kura kwa block A kuwa block inayofuata. Ninapiga kura kwa block A kwa block A kuwa block inayofuata. Ninathibitisha kuwa wengi wa nodes ninazoamini pia walipiga kura kwa block A. Kutokana na hili, algorithm ya makubaliano inamwezesha node hii kufikia hitimisho kwamba A ndiyo block inayofuata na hakuna block nyingine inayoweza kuwa block inayofuata. Ingawa hatua hizi za kupiga kura zinaonekana nyingi, intaneti ni ya haraka vya kutosha na ujumbe huu ni mwepesi. Hivyo algorithms hizi za makubaliano ni nyepesi zaidi kuliko proof of work inayotumika katika Bitcoin. Mfano mkubwa wa algorithms hizi ni Byzantine Fault Tolerance BFT. Blockchains nyingi za kisasa zimejengwa juu ya matoleo ya BFT kama vile Neo na Ripple. Kuna ukosoaji mkubwa kuhusu mfumo wa BFT, Byzantine Fault Tolerance, kwamba una sehemu ya kati ya usimamizi. Kwa sababu upigaji kura unahusika, seti ya nodes zinazoshiriki katika quorum ya kupiga kura inachaguliwa kwa njia ya kati na muundaji wa mfumo tangu mwanzo. Mchango wa FBA, Federated Byzantine Agreement, ni kwamba badala ya quorum moja iliyowekwa kwa njia ya kati, kila node inajiwekea quorum slices zake mwenyewe ambazo zitaunda quorums tofauti. Nodes mpya zinaweza kujiunga na mtandao kwa njia ya ugawaji wa madaraka. Wanatangaza nodes wanazozamini na kuwashawishi wengine wawaamini, lakini hawahitaji kuwashawishi mamlaka kuu yoyote. Kwa hivyo, FBA inaruhusu kujiunga na mtandao kwa njia ya kipekee bila kuhitaji idhini ya mamlaka kuu, na hivyo kufanikisha ugawaji wa madaraka katika mtandao. SCP, Stellar Consensus Protocol, ni mfano mmoja wa FBA, Federated Byzantine Agreement. Badala ya kutumia nishati kama ilivyo katika algorithm ya uthibitisho wa kazi proof of work ya Bitcoin, nodes za SCP zinaimarisha rekodi ya pamoja kwa kuthibitisha kuwa nodes nyingine katika mtandao ni za kuaminika. Kila node katika mtandao inajenga sehemu ya quorum, quorum slice, ambayo ni pamoja na nodes nyingine katika mtandao ambazo zinaamini kuwa ni za kuaminika. Quorums, vikundi vya kuamua, vinaundwa kulingana na sehemu za quorum za wanachama wake, na validator mthibitishaji atakubali tu muamala mpya ikiwa kama tu sehemu ya nodes katika quorums yao pia zitakubali muamala huo. Kadri validators wanavyojenga quorum zao, hizi quorums zinasaidia nodes kufikia makubaliano kuhusu miamala kwa kuhakikisha usalama. Unaweza kujifunza zaidi kuhusu Stellar Consensus Protocol kwa kupitia muhtasari wa kiufundi wa SCP. Mabadiliko yaliyofanywa na Pi Network ili kuendana na itifaki ya makubaliano ya Stellar SCP. Algorithimu ya makubaliano ya Pi inajengwa juu ya SCP ambayo imehakikishwa kuwa sahihi na inatekelezwa kwenye mtandao wa Stellar. Tofauti na mtandao wa Stellar ambao unatumia makampuni na taasisi kama IBM kama nodi, Pi inakusudia kuruhusu vifaa vya watu binafsi kama simu za mkononi, kompyuta za mkononi na kompyuta kushiriki katika itifaki ya makubaliano na kupata malipo. Majukumu manne ambayo watumiaji wa Pi wanaweza kucheza kama wachimbaji wa Pi. Yaani, moja, Pioneer mwanzilishi huyu ni mtumiaji wa app ya Pi kwenye simu ambaye jukumu lake ni kuthibitisha kuwa yeye si roboti. Anafanya hivi kwa kuingia kwenye app kila siku na kubonyeza kitufe cha kuthibitisha uwepo wake. Lengo la kitendo hiki ni kuhakikisha kuwa mtumiaji huyo ni halisi na si programu au machine. Zaidi ya hilo, Pioneer anaweza kutumia app ya Pi kufanya miamala, kama vile kutuma au kupokea malipo kwa pioneers wengine. Mbili, contributor mchangiaji. Mchangiaji ni mtumiaji wa app ya Pi ambaye anachangia katika ujenzi wa mtandao wa kuaminiana ndani ya jamii ya Pi. Anafanya hivi kwa kutoa orodha ya watu pioneers anaowafahamu na kuwaamini. Orodha hii inasaidia kujenga mtandao wa kimataifa wa kuaminiana, Global Trust Graph. Kadri wachangiaji wengi wanavyojenga mtandao huu, Ndivyo inavyokuwa rahisi kwa mfumo wa Pi Network kujua ni nani wa kuamini na kusaidia kuthibitisha miamala ndani ya mtandao. Tatu, ambassador, balozi. Balozi ni mtumiaji wa app ya Pi ambaye ana jukumu la kuleta watumiaji wapya kwenye mtandao wa Pi. Anafanya hivyo kwa kushirikisha wengine kuhusu fursa na manufaa ya kutumia Pi Network. Kila anapofaulu kuleta mtumiaji mpya, anapata zawadi au bonasi katika mfumo wa Pi. Lengo la nafasi hii ni kusaidia mtandao wa Pi kukua kwa kuleta watumiaji wengi zaidi. Nne, Node. Node ni mtumiaji ambaye ameunganisha majukumu yote matatu ya awali, lakini pia anachukua hatua ya ziada kwa kutumia programu ya PiNode kwenye kompyuta au laptop yake. Node anakuwa pioneer, anathibitisha uwepo wake kila siku kwenye app ya simu. Contributor, anachangia kwenye mtandao wa kwa uaminifu. Node anaendesha programu maalum ya PiNode ambayo inafanya kazi ya kuthibitisha na kuidhinisha miamala kwa kutumia algorithimu ya Stellar Consensus Protocol, SCP. Programu ya PiNode inachukua taarifa zilizotolewa na wachangiaji, yani contributors, na kutumia mtandao wa kuaminiana kuthibitisha miamala. Kwa kuwa inaunganisha jukumu la kutengeneza mtandao wa kuaminiana na uendeshaji wa nodi, nafasi ya node ni muhimu kwa usalama na uendeshaji wa mtandao mzima wa Pi. Kwa ufupi, kila nafasi ina jukumu muhimu katika kusaidia kujenga na kuendeleza mtandao wa Pi. Pioneer, kuthibitisha uwepo. Contributor, kujenga mtandao wa kuaminiana. Ambassador, kuleta watumiaji wapya. Node, kusaidia kuthibitisha na kuidhinisha miamala ndani ya mtandao wa Pi. Mtumiaji anaweza kucheza zaidi ya moja ya majukumu yaliyotajwa hapo juu. Majukumu yote ni muhimu, hivyo kila jukumu linalipwa kwa Pi mpya iliyochimbwa kila siku mradi tu walishiriki na kuchangia wakati wa siku husika. Zawadi za uchimbaji madini. Algorithimu ya SCP, Stellar Consensus Protocol, ina sifa nzuri ya kuwa ya jumla zaidi kuliko blockchain. Algorithimu hii inaratibu makubaliano katika mfumo wa kusambazwa wa nodes. Hii inamaanisha kuwa algorithimu hiyo ya msingi haitumiki tu kila baada ya sekunde chache kurekodi miamala mipya kwenye block mpya, lakini pia inaweza kutumika mara kwa mara kuendesha mahesabu magumu zaidi. Kwa mfano, mara moja kwa wiki, mtandao wa Stellar unaitumia kuhesabu mfumuko wa bei kwenye mtandao wa Stellar na kugawa tokeni mpya zilizoundwa kwa uwiano kwa wamiliki wote wa sarafu ya Stellar. Sarafu ya Stellar inaitwa Lumens. Kwa njia hiyo hiyo, mtandao wa Pi unatumia SCP, Stellar Consensus Protocol, mara moja kwa siku kuhesabu usambazaji mpya wa Pi kwa mtandao mzima wa wachimba Pi, pioneers, contributors, ambassadors na nodes, ambao walishiriki kikamilifu siku husika. Kwa maneno mengine, zawadi za uchimbaji wa Pi zinahesabiwa mara moja tu kwa siku na si kwa kila block ya blockchain. Kwa kulinganisha, Bitcoin hutenga zawadi za uchimbaji kwenye kila block na kutoa zawadi zote kwa mchimba madini aliyekuwa na bahati ya kutatua kazi ngumu inayohitaji hesabu nzito na ya bahati nasibu. Zawadi hii katika Bitcoin kwa sasa ni Bitcoin 12.5 ambayo hutolewa kwa mchimba madini mmoja tu kila baada ya dakika 10. Hii inafanya uwezekano mdogo sana kwa mchimba madini yeyote kuweza kupata zawadi, yani reward. Ili kutatua tatizo hili, wachimba madini wa Bitcoin wamejipanga katika mining pools, maeneo ya uchimbaji wa pamoja yaliyo na muundo wa kati, ambayo yote yanachangia nguvu ya kompyuta na hivyo kuongeza uwezekano wa kupata zawadi, yani reward, na mwishowe kugawana zawadi hizo kwa uwiano. Mining pools si tu sehemu za kuwa na muundo wa kati, bali pia waendeshaji wao huchukua sehemu ya zawadi na hivyo kupunguza kiasi kinachoenda kwa wachimba madini binafsi. Katika Pi, hakuna haja ya kuwa na mining pools kwa sababu ni mara moja tu kwa siku, kila mtu aliyetoa mchango wake anapata mgawo wa haki wa ugawaji wa Pi mpya kwa kufuata mfumo wa meritocratic.